Ajali mbaya, mbaya.
Mbaya, mbaya.
Siku moja Bwana Okonkwo na mtoto wake wa kike Bi Ngozi walifunga safari kwenda kijiji cha Enugu. Bahati mbaya, njiani walifikwa na ajali. Ajali ilikuwa mbaya mno, ajali ya kufisha. Yaani gari lao likagongwa na lori kubwa lenye magurudumu 18. Mgongano huo ulikuwa mkali kupita kiasi na ukamfanya Ngozi atupwe nje ya gari hilo. Kimiujiza, japo aliumia vibaya sana, Ngozi hakufariki. Lakini babake Bwana Okonkwo, bahati haikumchekea siku hiyo, naye akafia ajalini. Baada ya muda kidogo kupita, gari la hospitali likafika kwenye eneo la ajali. Hima hima, wafanyakazi wa hospitali, baada ya kumtupia Ngozi jicho la haraka, wakamwingiza mtoto garini na kumkimbiza hospitali, huku king'ora cha gari hilo kikitoa kelele zake moto moja. Kufika hospitalini, mtoto alipelekwa moja kwa moja kwenye kitengo cha matibabu ya dharura. Madaktari wa kwanza waliomwangalia hawakukawia kuamua mtoto huyo lazima apelekwe chumba cha upasuaji haraka iwezekanavyo. Muda si muda, mganga aliye mtaalamu wa upasuaji aliwasili kwenye chumba hicho akiwa tayari kuanza operesheni. Lakini alipomwangalia mtoto huyo kwa makini, alikutuka, akarudi nyuma kidogo, na kwa sauti iliyojaa kivangaito akanena, "Jamani, mimi siwezi kufanya operesheni hii. Yaani mimi siwezi kumfanyia mtoto wangu wa kumzaa operesheni." Je, iwapo babake Ngozi alifariki kwenye ajali hiyo, yawezekanaje Ngozi sasa ni mtoto wa yule daktari mpasuaji? Mwisho.